Unavunja mlango.
Vunja afande.
Siuachi.
Swadakta kabisa, vunja bwana unisaidie.
Hana nguvu hizo. Utavunjika tunakwambia. Hongera, kumbe una minguvu. Mshenzi mmoja wewe. Nadhani nimekuwahi. Hujamfanya chochote Samu wangu. Mate, labda sio mimi Bikachala. Nishaityenka. Naona kama naanza kuchanganikiwa. Umesemaje Bikachala? Wewe naye unasikilizia kwenye kishundu. Su ulikuwa unanambia hapa eti umeniwahi, sijamfanya chochote Sam. Ndo mimi nimekwambia nimeityenka. Hata sio kweli. Huna uwezo huo Bikachala. Tena ushindwe. Ashindwe bibi yako labda, ila mimi ndo nishaimung'unya hivyo tena. Ebu kwenda huko eti nimemung'unya. Uimung'unye kwa sura gani? Wewe zitabaki ndoto tu, ila Samu humgusi. Acha ubishi we binti mwenzako kashaichapa. Kashaichapa. Yaani mimi Bikachala na upwipi wangu wote huu nibaki ndani na handsome boy kama huyo cheupe ambaye kila siku namsaka, alafu niache kuilamba mbung'o? Nishailamba. Kwanza kwa nini uandikie mate? Muulize Sam si huyo. Sam kipenzi changu.
Naam baby.
Usiniambie kwamba umeruhusu huyu bibi alichezee hogo la jang'ombe. Usinitolee macho Sam na kuuliza, ni kweli umeichapa?
Mi acha nikwambie ukweli tu afande Mwantumu, japo itakuuma lakini ukweli ni kwamba mimi nimeichapa.
Usitupigie kelele bwana, we kaa kimya. Unatupigia kelele, tuliza kishundu huko. We kwanza hizo kelele hazitakusaidia chochote. Kama imebandikwa imebandikwa tu, unataka kuibandua. Samu, yani ni bora hata ungenidanganya. Bora ungenidanganya tu kuliko kunambia ukweli. Yani kweli serious umempa mshedede huyu bibi?
Mimi uongo siwezi kabisa afande Mwantumu, siwezi kwa kweli, ndio maana nimeamua tu nikwambie ukweli. Kimsingi ni kwamba bwana, mimi kweli nimempa mshedede huyu bibi.
Ila kwa nini Sam? Kwa nini iwe hivyo? Ina maana wewe umeshindwa kukaza mtoto wa kiume? Haina macho. We bibi kaa kimya, usinivuruge. We Sam, kwa nini umeshindwa kumkazia huyu bibi?
Afande Mwantumu, unajua nyie mmepitia mafunzo ya depo, mimi nimekulia shule, kwa hiyo nisingekuwa na uwezo wa kumzuia huyo bibi, kanilazimisha.
Nimekulazimisha? Mbona ulikuwa unamenchura kiuno?
We nimemenchura kiuno saa ngapi we?
Usimdanganye dada wa watu Sam. Mwambie tu ukweli kwamba huyu bibi kazeeka na utamu wake. Umeenjoy, sio kusema kwamba nimekulazimisha. Nimekulazimisha kwa namna gani? Aliyelazimishwa na menchura kiuno. Na kuuliza aliyelazimishwa na menchura kiuno?
Sijamenchura kiuno mimi.
Nyo, vile viuno ulivyokuwa na menchuka, ulikuwa na menchulia nani? Samie, sijapenda. Sijapenda hata kidogo. We mwenyewe unajua ni jinsi gani ninavyokupenda we mwanaume. Leo unakuja kummentulia kiuno huyu bibi kizee, kweli?
Sijafanya hivyo kwa makusudi Mwantumu. Huyo bibi mwenyewe kanilazimisha.
Nimekulazimisha wapi? Mwenyewe umeitaka. Alafu hebu njoo hapa. Mwantumu usinishike. Oh, mame.
Umenilazimisha wewe.
Sijakulazimisha. Bili. Mame mie.
Piga kabisa, ongeza.
Sijakulazimisha wewe.
Nikutoe kizazi.
Niachie huko.
Nakuuliza nikutoe kizazi?
Hota tena nema meme ndore wai. Ui.
Sam, njoo tutoke baba.
Tokeni, tokeni, toka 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 nje. Oine. Mnataka kunitoa meno kwa sababu ya hogo? Wewe afande Mwantumu unataka kunitoa meno kwa sababu ya hogo?
Na ningeatoa kweli yani.
Kama hogo ni shalila bibi we.
Kwani umeondoka nayo?
Ndo nishaichapa tena hivyo. Haina maajabu.
Tutakutana mahakamani.
Kwendeni. Najua mimi naogopa kesi. Siogopi. Na hiyo kesi mimi nitashinda tu kivyovyote vile. Washenzi nyie. Mnataka kuniletea uhuni wa 2000? Mimi nimeanza toka 90 huko. Totoa dogo. Nishailamba. Usipate tabu. Oh mama. Au nikuimbia ile rangi ya chungwa. Najuta. Nikinda langu ni lenye rangi ya chungwa. Mama, malingo yake na mwendo vinanishosha. Ai, nachoka kabisa. Kinachonishinda. Ai, nyumbani kwao amezidia ukali. Ashasha mjomba Nchumali kazidi sana. Nyumbani kwao amezidia ukali. Nachoka kabisa. Sasa Kalunde, leo utakunywa, utaenjoy, kila kitu utapata kutoka kwangu. Mama ntilie, niongeze kopo la pili.
Rabeka bosi.
Ila mimi Shemtoi sinywi pombe, situmii pombe mwenzako, hususan hizi pombe za kienyeji, ndo kabisa sinywi. Leo mwenzangu utainywa, leo utainywa tena kibabe. Waiter, ongeza glasi.
Nakusikia bosi. Sawa.
Alafu enayo Shemtoi, hebu kwa muelewa basi. Mimi nimekwambia situmii hizi pombe za kienyeji, mbona unanilazimisha? Sasa unanilazimishaje mimi kunywa kitu ambacho sijakizoea? Sasa leo utazoea Kalunde, utajuta. Ai, kishundu chako na kimiliki mwenyewe. Ai, Nitakulisha mataputapu njegere. Ah, hapa leo utoki. Waiter, mbona unachelewesha kopo hilo?
Nakuja. Nakuletea bosi wangu, sijali.
Mwache alete tu, acha alete, lakini mimi sigusi hata funda moja. Umesikia Shemtoi? Mimi sitagusa hata funda moja. Huwezi kunilazimisha kunywa vitu ambavyo mimi sivitaki wewe. Alafu demu unaongea shana shasha, au unabisha nikujazie nje?
Kwa namna gani?
Naweza nikatia kelele hapa kwamba jamani mchawi, watu wajae hapa wakupindishe kizazi. Nichape kelele?
Hapana, usifanye hivyo.
Aya, sasa tulia hapa, leo mataputapu utayanywa. Sawa, nimekubali, nitakunywa, lakini nitakunywa glasi moja tu, alafu baada ya hapo nirudi nyumbani. Si unaona giza limeingia? Hapana, hapa leo tunamaliza kibuyu. Tunamaliza kibuyu leo lita kama 3 hivi za pombe za kienyeji. Alafu unataka kurudi nyumbani wapi? Hapa wewe umefika, wewe ni mali yangu. Nitakapolala mimi Shemtoi, ndipo utakapolala wewe Karunde. Haiwezekani Shemtoi, mimi narudi nyumbani. Shubutu, jaribu nikufyatue miguu.
We bwana Bakari Kiboga, yule mtoto ni wa kwako au wa Zumbe?
Kusema ukweli, yule mtoto ni wa kwangu mie. Mie ndo nadondosha lenda kwa mamaye Bimlole, halafu azaliwa yule. Lakini mie sijakuwa naye yule mtoto, sijamlea, kamlea Zumbe. Ndio maana yule mtoto kakulia kwa Zumbe, hivyo anamjua Zumbe kuliko mimi.
Nijibu kifupi Bakari Kiboga, mtoto ni wa nani?
Wa kwangu.
Sasa kama mtoto ni wa kwako Bakari Kiboga, hii kesi inakuhusu. Kijana wako mshenzi kiasi gani? Kamchukua binti yangu Karunde, kaondoka naye. Nikajua labda atakuwa amemleta hapa, kumbe alikompeleka hata sifahamu ni wapi. Sasa Bakari Kiboga, nakwambiaje, mtoto wako kamchukua mtoto wangu. Namtaka mtoto wangu mie Karunde.
Ala, hiyo ni michezo hiyo. Hiyo ni michezo mjomba Nchumali. Vita na mzee Zumbe imekushinda. Ukaona uniletee mie kesi togwa mbeho ili uniendeshe. Sasa mie nakwambiaje? Yule mtoto mie hanijui, amjua mzee Zumbe. Nenda kwa mzee Zumbe kamdai mwanao, si mie. Usinitolee macho, nimekwambia kama kweli Shemtoi kamchukua Karunde na ametokomea naye, nenda kwa mzee Zumbe, si mimi.
Sasa wewe si ndo mwanao? Mimi nimekuja kwa baba yake mzazi kuleta kesi kwamba mwanao kamchukua mwanangu. Leo unaniambia niende kwa Zumbe. Zumbe ni nani?
Baba yake mzazi mlezi, usinichanganye kwanza mjomba Nchumali, ondoka.
Ah, we.
Nakwambia ondoka.
Siondoki hapa we Bakari Kiboga.
Wai! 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 Ondoka. Kulikoni Bikachala? Mimi nilikuwa ofisini kule napanga mafaili, mara nasikia pu pu, usinishike, niwache, niwachie, niwachie, niwachie. Kulikuwa na shida gani huku? Lishakupita hilo ndugu yangu, nenda kaendelee na kazi tu. Nitakwenda, lakini nataka kujua ni kitu gani kinaendelea hapa. Wewe naye kwicho mshambenga, hutaki kupitwa. Sasa ngoja nikwambie, ukweli ni kwamba yule kaka Handsome Boy Sam alidondokea hapa ndani. Mimi alipodondokea hapa ndani sijui anatoka wapi, anasema sijui Shemtoi ndo alimchukua. Mimi nikaona sasa nimeokota dodo chini ya mpera, nikaanza kuinyang'amua. Ndo yule afande Mwantumu alikuja hapa kutia fujo. Si akawa anabonda huo mlango. Bu, bu kabonda mara ukafunguka, akaingia huku ndani ndo akaondoka na yule kaka. Ila kimsingi kachelewa, nishaimung'unya. Halala, we Bikachala we, mbona hujione huruma? Si jana tu ulikuwa unatia kelele za mtungo, leo waiachia. Waiachia tena. We babu we niache, mbona unaionea uchungu ya kwako?
Wewe ni daktari eh?
Unaangalizia wapi mzee?
Sasa kwa nini uheshimu hilo vazi? Kama muda wa kazi umekwisha na umeamua kuja kupoza koo hapa, ni vyema ungevua hilo vazi.
Sasa wewe mwenye uwalaja kama kitako cha chungu sijui nani, wewe unaniuliza maswali hayo kama nani?
Haijalishi ni nani anayekuuliza. Ishu ni kwamba kitendo cha wewe kuja hapa kwenye kilabu cha pombe na vazi la kidaktari, hilo swala halijakaa sawa. Toka nje, rudi nyumbani, kabadilishe hiyo nguo ndo urudi hapa ndani.
Alo dogo.
Mimi sio dogo.
We dogo tu kwangu, fata kilichokuleta, usifuatilie maisha ya watu. Don't spy my life, mimi hapa siondoki.
We dogo wewe, hujui unaongea na nani? Mimi kama mwanajeshi mstaafu siko tayari kuona vazi la heshima la daktari linaburuzwa kwenye vilabu vya pombe. Toka nje.
Sitoki Fatuma.
Nani?
Fatuma.
Halo.